Gani mpenzi mtazamaji wa UoI Digital, karibu katika kipindi chako pendwa cha My Movie kinachokujia kila siku ya Jumapili. Ndani ya kipindi chako cha My Movie kuna mambo mbalimbali ambapo tunakuja na movie iliyo trendi ambayo ina misisimuko mingi sana, na ndani ya hiyo movie tunakuwa tunaiweka ndani ya kodi, na wachambuzi wangu watakwenda kunifungulia kodi wakiniambia ndani ya kodi yetu kuna movie gani. Utakuwa nami mtangazaji wako Christina Felician pamoja na
God bless.
Heri Eli.
mtazamaji wangu, weka pembeni juisi ya tende yenye mchanganyiko kidogo ya maziwa. Pembeni weka popcorn. Unajua raha ya movie bwana, lazima kuwe kuna popcorn pembeni. Usisahau zile popcorn za chocolate. Mwanzo hadi mwisho mwa kipindi utakuwa nasi. Usibadili channel yako, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho mwa kipindi. God bless.
Naam.
Ndani ya kodi kuna movie gani?
Kabla ya yote kwanza Waislamu wote assalamu alaikum, ambao mpo kwenye mfungo wa Kristo pia Bwana Yesu asifiwe.
Umefunga?
Amen.
Inshallah tumefunga bwana, tupo mfungoni, saumu kali kama unavyoona, midomo ishapauka.
Sidhani, sina imani.
Ndani ya movie yetu leo bwana, kuna movie yetu inaitwa Land of the Bad.
Okay.
Land of the Bad inahusiana, yani ni movie ya kivita tuseme, na wale watu waliobezwa tuseme, wale watu waliobezwa, ehe, manake huyu mtu alivyoenda kwenye mission yake ya kwanza nilikuwa ni yani walikuwa wanambeza sana, manake hata ukiona kwenye mission wanavyotua pale walikuwa wanambeza sana kwa sababu ni mission yake ya kwanza kuingia kwenye field.
Walikuwa wakimdharau. Yeah.
Mission yake ya kwanza kabisa ilikuwa kama drone operator tuseme. Kuna wale ma armed drones ambao wanatumia wale ambao wapo kwenye base ya ma soldiers, lakini wenyewe hawaendi kwenye vita, lakini wanatumia drones kama kuwa support kwenye communication kila mbalimbali, wanakuwa na support weaponry, wana support pia.
Wanakuwa wao wanatumia drone. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa hivyo, lakini ni movie nzuri sana.
Mtazamaji wa UoI Digital, nahisi umesikia ndani ya kodi tuna movie inaitwa Land of Bad. Na hiyo ndani ya movie bwana utaipata ambapo captain alinyosha mikono akamwambia mwenzie welcome to the land of bad.
Welcome to the land of the
Welcome to the land of bad.
Ndani ya hiyo movie bwana Henry atatufunulia. Sini ilikuwa ina misisimuko zaidi ya sini zote ambazo umeziona ndani ya ile movie.
Naam, kwa upande wa sini zilizokuwa na msisimko zaidi, zipo sini tatu kali ambazo zimeonekana ndani ya movie hii.
Sini ipi ilikuwa nzuri?
Sini nzuri ambayo hata mimi mwenyewe nilipenda ni pale mwishoni ambapo Captain yule aliyekuwa amefukuzwa kule kwenye makao makuu kwenye kitengo anapigiwa simu na huyu star wa kwenye hii movie Kenny kwamba arudi akawape taarifa kwamba wamepatikana tena baada ya ile communication kuwa imekata.
Kwenye kitengo.
Ile sini ya kwamba ndege imetumwa kwenda kusambaratisha lile eneo, lakini pia captain anawahi kwa muda mfupi ndani ya zile dakika chache. Lilikuwa ni swali langu kujiuliza, je, atafika kwa wakati?
Kingine ni kwamba alipiga simu kwa ambao kitu ambacho kiliniuma kwenye ile sini ni kwamba kuna watu walikuwa kwenye vita na kuna watu walikuwa wanakufa vitani.
Yes. Of course.
Yule mwamba alimwambia kwamba kuna simu itapigwa ya mwanamke wangu ni mjamzito, naombeni mniite.
Yes.
Lakini wale walikuwa wamebase sana na mpira ambao ni basketball kama sikosei, walikuwa busy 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 busy. Na hata mdalo anawapigia simu kwamba wenzetu wamepatikana kwa ajili ya kwenda kuwatolea msaada, wao walikuwa still yani hawaelewi, wako busy wanasema timu fulani imeshinda, timu fulani imeshinda.
Yeah, wale kwa sababu yani kiasi kwamba walikuwa wamebase kwa ile pale kama basketball sikosei ni Texas College.
Yeah.
Yeah, walikuwa wamebase sana pale. Kwa hiyo hapa tunafundishwa mambo mbalimbali kwamba kwenye soldier base kunakuwa na mambo kama yani watu wa concentrate kwenye vita kwa sababu wenyewe wapo kwenye field. Watu wanakufa lakini wenyewe wapo busy na mpira ambao uchungu ulikuwa unambana ni yule jamaa ambao alikuwa ana operate ile drone na yule nani wa kike pale walikuwa wana operate pale drone.
Yeah. General. Yeah.
Kwa hiyo wale pale ndio ilikuwa inauma sana kwa sababu wanaona vitendo vinavyotokea.
Na yasingekuwa yule nani general wangekufa kwa sababu tayari ilikuwa ni mission imetumwa kwa ajili ya kutuma lile bomu kwenda kulipua lile eneo zima. Kwa hiyo yeye aliamua kuwapigia simu wale wenzake kuwajulisha kwamba msilipue kwa sababu tayari kuna watu wanaonekana.
Yeah, pia ningependa kumpongeza star ambao ni Kane ambao alitumia, yani jina lake kamili ni LIAM HERMSWORTH ambao ni kaka wa Chris Hemsworth.
Yeah.
Ningependa kumpongeza sana kwa sababu alikuwa na creativity nyingi sana za vitani, kwa sababu pale alivyokuwa anatumia ile betri, ukiona mara ya kwanza alivyokuwa anatumia ile betri, yani alisuka kikopo, yani kikopo kilitumika kama mnara wa kudakia mawimbi ili aweze kupigia kule sim base.
Yes.
Kwa hiyo nilimpongeza sana, ile creativity ilikuwa cool sana. Wazungu wanapenda kuziita life hack. Kama Kiswahili, kama kizungu hamkijui ndio hivyo tu.
Tutafsirie. Usiweke njia panda.
Basi life hack ni ile njia rahisi za kupitia kwenye maisha, sawa?
Yes.
Kwa sababu pale alitumia ni vitu ambavyo surroundings ambazo zipo ili kufanya nini? Ili kuchukua kile kikopo, ili kutuma mawimbi, ili kuweza kupiga simu. Kwa hiyo life hack ni nyanzo rahisi ambazo unaweza kutumia maishani.
Kitu kingine ambacho nilikiona kwenye hii movie, kulikuwa kuna ulazima wa yule adui wa movie kumkata yule mwanamke kichwa na wakaonyesha live. Yaani ni kama discrimination fulani imeonekana pale.
Yani ya ila pale zipo kwenye movie nyingi sana hasa, yani tu sijui niwekaje, lakini wazungu hasa wanaonekana wakiwabeza sana Waarabu.
Yeah.
Arabics wengi wameonekana kama, yani sijui nisemaje, wameonekana kama wengi ni wauaji, sawa, ambao religious believers, deep religious believers ndo Arabics wanaonekana, kwa sababu ukiangalia ukiachana na movie, ukiangalia hata kwenye mikutano mbalimbali ya kimataifa ya Marekani, sawa, Mwarabu hata akionekana pale, yani akitishia hata kubomba, akitishia kama kujilipua, watu wanaogopa for sure, yani watu wanaogopa, yeah.
Yeah. Watakimbia.
Kwa hiyo Waarabu wameonekana sana kama wauaji, deep religious believers, ambao kama hata pale alivyomkata panga alisema alhamdulillah, kama ulisikia alivyomkata panga.
Yes.
Kwa hiyo ile inaonyesha Waarabu, sawa.
Ile Gebu kama alipunguza ule nini unyanyasaji. Maana alivyotuma lile bomu alisema "Learn kid, learn." Yaani kama vile ondoka kwenye lile eneo kwa sababu kuna vitu vinaendelea pale sio vya kibinadamu. Hata wao wenyewe wanajeshi waliokuwa wameenda pale hawakulifurahishwa.
Yeah.
Wewe kwako hiyo scene unaionaje?
Of course kwa kipande, kwa mtizamo wa kawaida kilisisimua, kilikuwa na msisimko of course, kwa sababu ya ile kwamba mtu anakatwa kichwa live kwa mtizamaji kama sio mzoefu wa kutizama sana movie za aina hiyo au kwa watoto, tulitakiwa tutizame pale mwanzoni kwamba maybe na yes, alafu tukaja kuonyeshwa tukio.
Kwa watoto pale kwa kweli hawezi kuangalia. Yeah. Amenyanyua tu panga basi. Ikaja kuonekana scene nyingine.
Of course hata star mwenyewe kwenye movie alionyesha kusikitika kutokana na kile kitendo. Of course waliamua kukionyesha licha ya kwamba ni taifa lisilo wakubali sana Waarabu, lakini kile kipande of course kilitakiwa kiwe na bla fulani.
Mimi nahisi
Lakini pale ningependa kuwapongeza pia kwa upande mwingine, sawa, kwa sababu kuonyesha vile kwa sababu masoldiers wengi wapo kwenye US Army ambao wapo kwenye field, ambao wameenda tuseme Iraq, wameenda Iraq, tuseme wameenda Afghanistan, vile vitendo ni vipo, sawa, vile vitendo ni vipo, lakini ndo maana movie za sasa hivi au za karne ya 21 movie wanaweka PG, sawa,
Yes. Of course.
yeah.
PG-16, PG-13. Kwa ile pale movie imewekwa PG-16, kwa hiyo chini ya umri wa miaka 16 huwezi kuangalia ile violence, sawa.
Yes.
Sisi kwenye media tunasema na ni media violence, sawa, kama vile violence usije kama mtoto akaangalia pale akaenda kumkata mwenzake,
Yeah. Ehe.
Yes.
hapana. Kwa hiyo ndio maana wamewekea zile PG, sawa. Kwa ile movie inavyotoka iliwekewa PG-16, kwa hiyo mtoto chini ya miaka umri 16 huwezi kuangalia ile movie.
Kwa hiyo tuseme director pale Dr. William nini William Eubank alikosea.
Ya, sijasema kwamba
Kwa sababu huwezi jua kama kuna watoto wataangalia au wasiangalie, kwa sababu lika la sasa, tuende na ukweli, lika la sasa hivi huwezi kukazuia katoto usiangalie movie.
ndio maana nakwambiaje, ndio maana wameweka
Na soko la
Katatafuta tu alternative way.
PG, sawa,
movie sasa hivi lipo sana kwa vijana, kwa njia ya watoto.
Hata kwenye social medias.
ndio maana wameweka PG, sawa. Yaani hiyo ndo naelewesha nyewe, ndio maana wameweka PG miaka 16 na kuendelea. Kwa wazungu miaka 16 inahesabika kama mtu mzima, kwa sisi miaka 18, sawa.
Yes.
Kwa miaka 16 na kuendelea ndio unaruhusiwa kuangalia ile movie. Kwa hiyo na wazazi nao angalia wanavyoonyesha watoto zile movie ambazo zina violence kama zile, sawa. Mauaji sio mazuri sana kwa watoto, sawa. Mtu anaweza siku siku baba yake ana pesa, akishua kaacha kitu pale gani, kaacha gani pale, afu dakika za yeye anashoot, anaona ana fly, kumbe ndo tayari hiyo.
Nasikia ni pa pa pa. Kaua.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji wa UoI Digital, mpaka hapo nahisi umeelewa ndani ya movie kuna vingi. Natamani hata wewe pia ukaitafute Land of Bad ujue mengi yanayoendelea kutokea katika hiyo movie. Hivyo ni vipande tu baadhi ambavyo tunakupatia ili uweze kujua ndani ya movie kuna msisimko gani ambao unaendelea. Sini nyingine ambayo mimi naona kidogo ilikuwa kama inachekesha, ilikuwa haichekeshi. Ni star movie ambapo alirushiwa bomu juu, yeye akaamua kulitupa chini na wakati akijua kabisa yuko juu ya kibanda ambacho yeye ndo ametupia bomu chini.
Ya, ile scene nayo ilikuwa nzuri na inachekesha pia kwa sababu bado tunarudi pale pale experience ya war, sawa, experience ya war, manake Stan alikuwa first mission in the field.
Yeah.
Kwa hiyo ile experience ya war alikuwa na kitete, sawa, ndio maana akalitupa ile bomu kule chini. Napo alikuwa anaogopa, manake ukiangalia pale juu alipokuwa pale juu kuna kama majambazi watatu walikuwa wametokea hivi, afu kuna mmoja alishapanda kule, sawa. Kwa alishaogopa, mmoja akapigwa sniper, ile bomu alipodaka akatupia chini pale.
Likamsomba na yeye akawa twende kwa Yesu.
Nye mnadhani kwamba haikuwa sahihi kwa yeye kulitupa chini?
Mimi naona kama alikuwa sahihi, manake wengi walikuwa pale chini kwa sababu asingeweza angerushaje?
Yaani alikuwa sahihi kwa upande mwingine kwa sababu yeah. Angelirushaje sasa?
Yani pale chini ilikuwa
Angeonekana.
Yeah, of course.
sahihi kabisa.
Kwa upande wa wanajeshi ni miongoni mwa technique za kujiepusha ama kujiguide na mabomu kama kwa style hiyo.
Alijua kabisa, Nisa aliamini kwamba hata nikiliweka chini Kwa kile kibanda ambacho kwa kimezunguka wasingeweza kuzurika, ndio maana hata kama alikuwa ni playboy jamani, lakini yeye ndo alitobali kwenye movie, yani mwisho tunamuona yeye ndo alikuwa
Yeah, ila mimi niliyopenda creativity ya hii movie au sini nyingine, mimi nilipenda sana yule drone operator kati yupo kwenye comms na Kin pale, ambapo wenzake alivyojua wenzake wameuliwa. Sasa yule mshikaji akachukua ungwana na kuanza kumcalm down. Alitumia maneno kadhaa kama akaanza kupiga naye story hivi, kama mlifuatilia vizuri. Alianza kama kupiga naye story hivi. Yani ile ni tactic fulani inatumika kwenye vita, kwa sababu wale ambao hawapo experience sana kwenye war.
Yes.
Yeah, yani wale drone operators au kwenye comms, kwenye communication, kwenye base, sawa. Wanatumia sana ile tactic ili kuwa calm down wasiwe na kitete, ili afuate mission, asifuate vitu vingine. Ndio maana akaanza kupiga story, unatokea wapi?
Yeah.
Sijui akasema anatokea Tennessee. Yani hivyo, ili mradi tu am calm down, ili mradi aweze kusonga.
Hey,
Yeah.
Lakini pia nakumbuka pale kipindi hapo unapopasemea kipindi ana director ana cool down, I mean humo ni yes, yule ambaye yuko kwenye
Yule pale ambaye yupo kwenye base pale. Yeah.
General
general, yes, kipindi anam direct kwamba awe a cool down kutokana na kile kitete, kipindi anatembea sasa pale amemwambia wake up, wake up, alikuwa ana ile hofu hata ya kuamka na kufanyaje na kuendelea.
Yeah.
fanya mission.
Ilipelekea pia hata kuweza kuteleza sehemu ambayo hakutakiwa kuteleza kama mwanajeshi, aliweza kuteleza na kuingia kwenye maji pia.
Mtazamaji wa UoI Digital, tunaona mambo ni mengi, yani inazidi kuniambia endelea, endelea, endelea.
Yes.
Tupate break fupi, tukirejea bwana tutakuja kukuambia nani alicheza sini nzuri, nani alicheza uadui mzuri, nani alituangusha kabisa tukampa tukasema hata Bongo Movie bwana inaweza kutoboa. Endelea kuwa nasi. Mtazamaji wa UoI Digital, tumerejea. Kipindi hewani ni My Movie. Movie ya leo bwana, tulikuwa tunazungumzia Land of Bad. Tumekupa sini nyingi sana na tumekufafanulia mambo mengi sana ambayo tumeyaona ndani ya movie, madhaifu na mazuri ndani ya movie hiyo. Baada ya kupata tangazo fupi kutoka kwa wadhamini wa Chuo Kikuu cha Iringa, sasa Henry, niambie sini ipi nyingine ambayo ina msisimko mtazamaji ambaye anaweza kwenda kutazama?
E bana, scene nyingine ambayo ilikuwa kali zaidi ambayo mtizamaji anaweza kupata burudani ya movie halisi, hasa movie za aina hii za action movie, ni pale ambapo star wetu wa kwenye movie Kenny alipokuwa baada ya kuomba msaada kutoka kule makao makuu, helikopta inakuja kumchukua. E bana, jambo siloamini, wakati helikopta imebakiza mita 100 kumkomboa, ndipo wakati anapopigwa risasi mgongoni na maadui wanaibuka tena kwa mara nyingine.
Yeah.
Helikopta inashambuliwa shambulizi kali kama unavyoona hapo kwenye televisheni yako. Helikopta inakutana na mashambulizi ya kutosha, inashindwa kufanyaje? Kutua. Kwa hiyo inabidi iondoke, na kuondoka pale ina maana yeye kupona kwake kunakuwa matatani sana.
Kuna yeah.
Anajitahidi kukimbia hapa na pale, lakini pia zile drones za mabomu zinamsaidia kupiga mabomu katika maeneo magaidi walipokuwepo ili aweze kunusulika tu. Ni sini ambayo ni kali, lakini pia nilipenda.
Lakini star wa movie Liam bwana bado alipata mateso kutoka kwa Arabu.
Alipata mateso kwanza, tukirudi kwa nikisema kweli.
Nani alicheza sini nzuri kati ya wote waliokuwa mle ndani?
Sini nzuri mimi naona aliyocheza ni yule pale sergeant, yule pale aliyekuwa anaongoza kikosi.
Yeah.
Yeah.
Sawa, manake kila mtu baada ya yale, achana na sniper, yule pale kiongozi kabisa yule ambao sasa ndo alikuja kumchukua Liam, ambao waka establish nani rescue mission, sawa.
Sniper. Aha. Yeah.
Yani nilipenda sana yule pale, aliuvaa uhusika wa kiongozi vizuri.
Yeah.
Lakini sio madirector bwana, akafa akapigwa risasi ya kichwa. Sio madirector bwana. Niliumia kusema kweli, lakini ndio hivyo mshikaji alidanja, lakini paka anakufa mshikaji anasema it's okay.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Everything is gonna be okay. Yani anawapa moyo baada, yani hata anaona dakika za mwisho time imeshagonga, lakini bado anazidi kuwapa moyo.
Kwa hiyo kwenye hii movie tuseme hakuna sini mbaya.
Hamna scene mbaya, ni movie nzuri.
Zote kali.
Movie inasisimka sana.
Ni swala tu la mtazamaji wetu kwenda kutafuta Hiyo movie inayoitwa Land of Bad. Najua ataenjoy mwanzo hadi mwisho, anaweza akasema kipindi cha My Movie tena ni saa ngapi jamani, nikasubiri kipindi movie gani nyingine wanatuletea.
Yeah.
Ya, na tunaendelea kuleta bomba kali.
Nani alikuwa adui? Yani tukisema adui, yani au unaweza ukaangalia movie ukasema ah, bwana huyu naye
Adui bwana.
Mzinguaji kwa ujumla.
Adui bwana, mimi naona maadui walikuwa kama wawili.
mzinguaji kuliko wote.
Sawa. Adui wa movie na adui wa maendeleo. Yaani mimi naona maadui walikuwa wawili.
Naomba nimwelezee adui wa maendeleo.
Yaani walikuwa adui wawili bwana.
Adui wa maendeleo, adui wa maendeleo, nianze na adui wa maendeleo, yule captain aliyekuwa ni Abno, yes, aliyekuwa headquarter, aliyekuwa I mean CEO kwenye ile headquarter.
Adui wa movie, adui wa maendeleo. Yule ni abnormal, yani abnormal kabisa, yani ni yeah. Yeah.
Alikuwa baada ya yeye kumfukuza kwenye captain kwenye pale pale headquarter, hakuweza kujali kwamba ni nini kinaendelea, aliendelea kuconsider na nini na mechi.
Na game.
Lakini just imagine mpaka mara ya mwisho captain anakuja anawakuta wanaendelea kushabikia nini, kushangilia mpira, na simu ile hizi walikuwa wanatumia simu za mkonge, hizi simu za mezani, walikuwa wameigeuza kiasi kwamba isipige kelele kabisa.
Mpira kelele kabisa, inawapigia kelele.
Naam, alimtimua pale kwa kumkashi sana, lakini pia mwishoni anakuja kuambiwa ukweli kwamba sisi ni wanajeshi, lakini pia kazi yetu inahitaji pia communication.
Tupo kwa ajili ya kusave maisha ya watu.
Bila communication,
Yeah, ndo mpaka akaja kuvunja TV.
Yeah, ni bonge ya sini kwa sababu alichukua maamuzi magumu sana.
yeah, bila communication, yeah.
Yule ni mkubwa kwa kazi, lakini ilibidi avunje TV na hautofanya chochote.
Hiyo tunaita situation ya life or death. Yaani wewe unaibeza situation ya mwenzako kwa sababu wewe haupo kwenye field.
Wewe ni mkubwa, yeah.
Ndio maana akaja kusema yani sisi ni soldiers, lakini kazi yetu ni kucommunicate na wale, kurahisisha mawasiliano na wale ambapo wapo kwenye field, sawa.
Yeah.
Sasa watu wanaenda kufa, nyie mmegeuza huko mnaangalia sports. Sports is just an actual thing.
Yeah.
Hawezi kuwa unaweka maisha ya mtu nanilia hasarani kule, afu wewe unaendelea kunanilia huko. Pia mimi ningependa kuongelea adui wa movie.
Yeah.
Adui wa movie bana, kama ni sawa, alikuwa anaitwa Abdul Masud. Sawa, ndio ile bana ile base yani ni wa Marekani kwa Waarabu.
Yeah.
Alikuwa anaitwa Abdul Masud.
Azivi ni paka na panya.
Ah, hivi sasa. Yaani azivi. Alikuwa anaitwa Abdul Masud, ndio yule aliyofikia paka hatua akamkata kichwa yule mdada, akaja kumuua yule captain wao, captain wa kikosi.
Yeah, yule mdada. Yeah.
Ya yule pale alikuwa adui. Yaani yule pale na aliplay part nzuri sana ya uadui. Manake ukiangalia kwenye vita nyingi au kwenye base nyingi, wale tuseme wale pale biashara yao, yaani maadui kama wale biashara zao ni haramu.
Yeah.
Yeah, madawa ya kulevya, vitu vingi.
Inaweza kawa madawa ya kulevya, sijui risasi, bunduki, inaweza kawa wale wale wanaosafirisha watu, wale wa human trafficking wanachukua watu wanaenda kuwauza huko, yani ndio inakuwa adui kama na maadui wale pale wanakuaga na romba.
Risasi, bunduki, nini. Yeah. Human trafficking. Yeah.
Sasa ubaya wa maadui kama wale pale ndugu, yani ubaya wa maadui kama wale pale, maadui kama wale pale, yani akiwa hana jeshi lake anakuwa muoga kinoma, yani muoga
Unakumbuka kifo chake kilivyokuwa? Kifo cha kinyonge, kifo cha kinyonge.
Cha kizembe yani.
Mimi nilitegemea labda mkono mkali utapigwa pale,
Ah.
yani wale bila majeshi yao wanakuwa yani wanakuwa wanyonge, hamna
lakini
Bosi anakuwa bosi.
chochote, yani anakuwa bosi, bosi tu.
alikufa akiwa amechoka sana.
Yani yeye anakuwa katili kwa sababu ya kuinstruct fear kwa ile community inayomzunguka.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Na pale hata ukiangalia mwanzoni wa movie kabisa, yule anavyomuua yule jamaa, kwa sababu yule jamaa alikuwa na maendeleo kuliko huyu bosi.
Yeah.
Sawa, naye alikuwa anataka kuchukua vitu vyake, akaanza kumuua mke wake. Na pale ukiangalia tu kabisa ile scene inapoanza, alikuja friendly kabisa. Anakuja tu kuongea, kuongea, kuongea. Akaua ndugu yangu.
Mtazamaji wa UoI Digital, tumefikia tamati mwa kipindi chetu cha My Movie. Leo tulikuwa tuna movie inaitwa Land of Bad. Hiyo movie imetoka tarehe 16 mwezi wa pili mwaka huu 2024. Bajeti ilikuwa ni milioni 18.7 dola za Marekani. Kwa hiyo ni wewe tu kwenda kutafuta hiyo movie, maana ni mpya, bado haijazeeka, bado ni kijana kijana tunaweza
Yeah.
Yeah, na mpaka sasa hivi tukiangalia hiyo movie imeingiza milioni 5 za Kimarekani kwa sababu imetoka currently sana, inazidi kuingiza hela.
tukasema kwa sababu yeah. Yeah.
Bado inatamba.
Ukiangalia leo bado inatamba.
Na bado inatamba kwa sababu ni nzuri.
Ya, ukiangalia yani ukija kuangalia bana LIAM HERMSWORTH kamuiga kakake.
Unasema ah?
Maana kakake ka Extraction kaona movie ya kivita.
Yeah. Hata ukimwangalia Gabe alicheza kwenye movie inaitwa Exhausted, na alikuwa ni hiyo tutawaletea siku
Yeah.
Ni watu wa action
nyingine.
Yani watu wa action za moto.
za moto.
Yeah, sana. Na nilipenda hata nilivyomuona kweli nikasema wow, kumbe na huku yupo.
Yeah.
Mambo yalikuwa yameteleza sana. Ulikuwa nami mtangazaji wako Christina Felician, God bless pamoja na Henry. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika channel yetu ya UoI Digital.